Watu hawazungumzii Bayern na Villarreal, Chelsea, Real Madrid inatukumbusha nusu fainali msimu uliopita, unakumbuka walikutana na Chelsea ikashinda.
Ya last season.
Unaionaje hii mechi? Carlo Ancelotti ameifunza Chelsea, anarudi pale. Courtois, unakumbuka alikuwa kipa pale Chelsea.
Courtois Hazard.
Na naambiwa ni timu yako ile ya Chelsea. Ubashiri wako hii mechi unaonaje?
Kwa upande wangu naona ni ngumu kwa sababu Chelsea sasa wako na mashida mingi nyuma ni sanction.
Nasikia hata kulipa wachezaji imebidi wakupigie simu. Kuna harambee inaendelea. Timu imesota.
So sijui na kama game ya juzi sijui players wako affected psychologically ama nini, sielewi.
Hii ya Brentford
Itakuwa ngumu, lakini natarajia Chelsea tushinde.
mtashinda.
Natarajia tushinde.
Steve.
Manake Real Madrid sasa bila Benzema sio Real Madrid.
Japo amerudi.
Amerudi yupo, lakini ni mtu wa kama dakika 45 alafu atapumzishwa.
Amerudi.
Steve, huyu bwana hana confidence na Chelsea. Wewe unaonaje huu mchezo kwa wawekezaji?
Amesema ukweli, unajua msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na ukiangalia ni timu ambayo unajua Chelsea iliyopiga na kuwatoa katika finals finale, na ukiangalia Chelsea imekuwa na masaibu ile zile sanctions, alafu pia ukiangalia pia kocha mwenyewe amepewa talaka na mkewe.
Okay. Oh, ina affect off and on the pitch.
Kwa hivyo unakuta kile iko timamu. Hata nimesikia akiongea jana, nakuta ni mwili uko tu pale lakini mawazo hayako pale. Kwa hivyo nafikiri vitu vingi vitaweza kuitetea Chelsea.
Manake ni ile hearts ni mambo umeyapitia sana. Kuachana na mtoto wa kike kabla hujaoa yani.
Muulize labda ile atakwambia rafiki yangu 212 alipoachwa na Feiton. Ali faint. Ali faint. But now what I can tell you Kauleni ni kwamba niliona Chelsea ilivyokuwa ilivyoraruliwa na Brentford. Ilitumia sekunde 10 kuirarua Chelsea.
Yeah.
Na nafikiri leo Chelsea inaweza sare, lakini kule kwingine utaukubali. Leo kama itakuwa afadhali kwa ni sare.
Kwa hiyo wawekezaji
Weka jiji watafungana, lakini kwa umbali sana naiona Real.
Real, eh? Alafu kule kwa Bayern Villarreal.
Naiona Bayern
Bayern.
Bayern.
itawatoa ya.
Bayern.
Gogo, unaonaje hiyo mechi leo, labda utabiri wako?
Mimi hapo kwa mechi nafuatanga mzee nyuma.
Oh.
Maamuzi yake nafuata.
Kwa hiyo we hata ngoja, hata mzee akisema goli nafunga Real Madrid unaenda timu yake.
Atakubali.
Mimi na support kwenye mpira inaenda.
Kama Olunga atafunga Real anakubali.
Anakubali.
Hapa Kenya shabiki wa timu gani? Gor, mimi ni wa Gor.
Alipotaja tu Olunga ungejua. Ungejua tu ni gol. Umemfurahisha sana Steve.
Unajua AFC damu ni sawa tu, lakini nadhani kwamba ni mechi ngumu zaidi.
Kinjo, na wewe unaonaje? Ubashiri?
Kila mmoja anasubiria sana, lakini tuseme ukweli, si kwamba kwa Chelsea kwa sasa hivi kiviwango kimchezo bado wana shida sana. Sasa nadhani kwamba moja kwa moja nampa Real Madrid. Hata jiji uwezekano ni vigumu, jiji uwezekano kupata ngumu sana. Alafu upande wa pili Bayern moja kwa moja.
Bayern. Aha. Na ndivyo tulivyosema jana kabla tujaingia Radio Maisha matangazo kwenye Kauleni TV YouTube, kama ulitizama hivyo hivyo tukaipa Man City, alafu Liverpool Benfica tukaipa GG. Kwa hiyo unaposikia Bayern Villarreal, mimi ubashiri wangu tarajia mabao. Mimi naona Real Chelsea GG ipo. Hata kama Chelsea Kinjo hataki kuwapa bao, Lukaku will sweat. Lukaku will sweat.
Tuko na Kai.
Kuna kai. Bwana.
Hata Timo Werner mechi
Unakumbuka na kalifunga finali last season dhidi ya Bayern, sio?
Finali.
ile timu ya Chelsea bado kila mchezaji yupo.
Kina Mount. It was just a bad day in the office.
Ya. Na
Bro, ujumbe wako wa mwisho unaambiaje? Alafu hizi skits zako mkifanya na Gogo, kuna moja mshaifanya haikupokelewa vizuri na mafans. Yaani waliwashambulia, waliwatukana kwa kweli. Ama zote zinapendwa tu?
Hamna. Zinapendwa.
Who creates this content for you?
Just ni si wawili tu. Tuna kama mna content.
Do you need a producer?
Yes, we have.
Naye ni nani?
Anaitwa digitali.
Dijitali.
Jamaa anataka kujitetea, yani anataka kujitetea iwapo kucheza nafasi.
Hamuhitaji mwingine?
Hatuhitaji kwa sasa.
yule pia
Hakuna ajira kwa vijana nafasi.
yule ana volunteer by the way.
Ana volunteer.
Yule digital alipo ana volunteer, so hapana kwambia tu kwa sababu ni mtu nimeongea naye.
Umejuaje? This guy is so shocked the amount he pays digitally. Kwa hiyo imekuwa raha sana Steve, kama ulivyosema Radio Maisha, na huko alikuwa pia station yetu hapa, our sister station. Inaitwa
Peru.
Peru. Oh, Peru. Mbona Peru?
Mbona?
Yaani ni kama baraka yani.
Yani Chamketugul.
Sawa bwana, mimi nashukuru na naona Kinjo, we bro, hapa kwetu naona ninapoumia mimi na Kinjo na mwenzako anafaidi.
Faida kwake.
Naona hata huko kwenu unafaidi lakini mwenzako naona wewe unafaidi.
Mimi ndo na.
Bibi ndio
So mingi naenda huko.
Oh, lakini natakiwa bibi awe mkubwa alafu wewe mdogo. Mbona hii ni the other way round?
Sababu
kuna muda ule mmoja atakuwa mkubwa kwa miezi 9. Anarudi.
So from here you are still in Nairobi ama unasafiri?
We are still in Nairobi.
Oh, kuna a few contracts na nini mna sign mpaka kesho ndo mnarudi nyumbani eh?
Mpaka kesho.
Steve, are you buying tea ama kinjo?
Hata na tunanunua kahawa, yani nafaa tu vijana wadogo hawa.
Sawa, usiku kuanzia saa 4 msikilize Radio Maisha matangazo ya mpira Chelsea na Real Madrid.
Chelsea.
Maana Steve huwa tunasemaje kwamba Radio Maisha ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha.